Kwanza kabla ya swali langu, Sheikh Abasi, na salamu zako na wanabusati la Mtoro wote. Kuna watu wako Washington DC wanawasabai watu wa Busati la Mtoro na wanafuatilia hichi kipindi.
Asante, shukran, alhamdulillah.
Na Sheikh, swali langu, naitwa Kibwana Ali Kibwana. Swali langu Sheikh, mtu anaangalia mitandao ya jamii, anaona masuala ya Iran, Iraki, Urusi, anathibitisha, unamkataza, lakini anasema haya mambo ni kweli, yana ushahidi, yana hivi na hivi na hivi. Sasa mtu wa namna hiyo shekhe, hukumu yake ni nini? Anaamini vitu ambavyo havina ushahidi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Yani anatazama, anaona mambo ya nchi mbalimbali, tutumie lugha hiyo, zene kupigana pigana hivi, tutumie lugha za namna hiyo, si ndio? Na anashabikia yani.
Naam, jibu la swali hilo kusema kweli ni kwamba afa au maradhi makubwa ya social media ni kuwa na taarifa nyingi feki, na ndio tatizo kubwa lililopo katika social media. Na kwa ujumla, kwa huu wasfu ambao tumeuzungumzia social media, wanachuoni wengi wamechukulia social media ni fasik. Kwa hiyo inaingia katika ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, katika riwaya fatathabbatu, qiraa fatathabbatu, yani pateni uthibitisho, msije mkawadhuru watu katika vitu ambavyo hamfahamu. Kwa hiyo chochote ambacho unapata katika social media ni lazima uende katika source ya information ile imetoka wapi. Kama ni fake utakuta kwamba ni fake. Na sasa hivi watu kwa sababu ya kujibishana wanatoa kabisa kwamba hiyo fake, hiyo sio sawa sawa, hiyo hapana, wanatoa taarifa hizo. Kwa hiyo ni juhudi yako wewe kabla hujaeneza taarifa yoyote uwe umejiridhisha kwamba ile taarifa imetoka katika vyanzo sahihi. Kama huna uhakika usisambaze. Kwa sababu gani? Una shaka ndani ya lile jambo.
Mashaallah.
Allahu aalam.
Swali.